Naam, habari za mchana huu. Ninaitwa Dorcas Charles Makoba na hii ni Faith Victory Radio. Na hiki ni kipindi cha Music Mix, lakini tunakuwaga tuko na DJ Big Father.
Yeah, DJ Big Father.
Ehe, hebu wasalimie watu basi jamani.
Ah, salamu zangu.
Waambie ulikuwa wapi? Maana kuonekana siku mbili tatu hivi.
Yeah, cha kwanza kabisa mbali na salamu nawapenda. Iko ni cha kwanza.
Ehe.
Lakini cha pili nilitoka kidogo, siwezi kusema nilikuwa wapi kwa sababu nilienda sehemu nyingi sana.
Aha.
Na nikizitaja, na kama nikizitaja utaona najisifia.
Ndio.
Yeah, lakini nilikuwepo.
I know. Okay, sawa.
Yeah.
Basi karibu sana. Tanzania yetu ndio hii hapa, kuna kajoto fulani hivi, kabaridi fulani, mvua mvua fulani hivi, magari lakini safari hii hayajazama.
Ndio. Ndio.
Tunamshukuru Mungu na mambo yanaendelea.
Kabisa.
Leo katika Music Mix tumetembelewa na mgeni. Mgeni ambaye ni maalum na ni mgeni muhimu sana katika maisha yetu kwa sababu ndio anayetufanya tuonekane vizuri na ndio hata leo amenivalisha.
Kabisa.
Hii koti imetoka Kuya Creation.
Ongera.
Hivi ni creation au ni nini?
Creations.
Creations. Yeah, Kuya Creations. Yeah. Amenivalisha na amewakilisha kwa kweli. Kwa hiyo nimekuwa smart kutoka katika kampuni yake. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Freshi.
Mi napendaga tu muonekano wako.
Asante.
Yeah, una muonekano fulani hivi wa kistar fulani hivi.
Oh, hallelujah.
Yeah. Karibu sana Faith Victory.
Asante sana, nashukuru sana.
Yes.
Asanteni kwa kunotice uwepo wangu na I'm happy to be here.
Yeah.
I'm glad na Mungu awabariki.
Yeah. Uh-huh. Kwa majina yako sasa, tukiachana na ile jina la ofisi, jina lako kamili, majina matatu yale majina ya passport.
Majina ya Nida. Mi naitwa Elizabeth Paul Kuya.
Uh-huh. Wow. Kwa hiyo kumbe Kuya ni jina la babu.
Yes.
Wow.
Lakini ninalipenda by the way, wakati niko natafuta jina, si unajua jina linaweza likabeba identity, likabeba hatima nzima.
Uh-huh. Of course. Hatima nzima ya.
Yes, lakini nilikuwa namuomba Mungu sana. Nilikuwa sitaki kabisa kutumia jina ambalo ni jina langu la familia. Nilikuwa sitaki kwa sababu naelewa vitu vyetu vile.
Uh-huh. Vitu vile ya.
Ehe, kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu sana nipate jina na naihitaje hii. Na by that time hamna mtu hata ananiita Kuya. Watu wote wamenizoea kuniita Eliza, Eliza, Eliza hivyo. Lakini kila nikimwomba Mungu alikuwa anarudisha pale. Kila nikimwomba Mungu alikuwa anarudisha pale. Hata baba yangu kwa aliko Mungu amhifadhi mahali pema,
Oh, rest in peace. Uh-huh.
alinipa hiyo kama zawadi.
Uh-huh.
Baba yangu imagine alikuwa hajaokoka, lakini aliweza kuniambia kwamba ili jina nimekuachia kama zawadi.
Wow.
So niliona kabisa hii ni sauti ya Mungu anazidi kunithibitishia kwamba nataka kwenda na hili jina. Kwa sababu those days hadi nilikuwa nawaambia rafiki zangu, unajua nataka kubadilisha, nikiwa tayari nishaliweka. Nataka kulibadilisha. Nisoma kitabu fulani hivi cha branding cha huyu Mr. Brandy Charles Nduku.
Yeah, uh-huh.
Yes. Nisoma kitabu chake siku moja kile cha branding, nikaa naona jinsi gani ambavyo ukitumia jina lako kama brand madhara yake na nini. Yaani nikaa nasema kabisa nataka kubadilisha hili jina.
Mm.
Kwa hiyo siku kama hivyo watu wamezoea kuniita Kuya, Kuya, Kuya. Kwa hiyo siku Eliza akipata shida anamwathiri na Kuya.
Uh-huh. Yeah.
Kimwathiri Kuya na maana ameathiri ofisi.
Ofisi.
Ndio.
Hayo yote najua, lakini bado Mungu alikuwa ananiambia kwamba this is you, yani you have to use this.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa hiyo ilifika mahala tu nikaamua kuiacha.
Ukaamua kuliacha kama liendelee hivyo.
Niende hivyo na nimeshangaa limepata kibali sana.
Wow, yeah, kwa kweli nimepata kibali. Ni jina fulani limekaa, yani liko peke yake peke yake. Mtu mwingine anaweza akajua Kuya, yani anaifikia limekaa kama sio jina la mwanamke, kama jina la mwanaume, yani liko yeah.
Ehe, na mimi ndo kitu nilikuwa nataka. Yaani katika kutafuta kwangu majina tukiachana na mambo ya rohoni, nilikuwa na mimi napenda sana Uafrika.
Yeah.
Nilikuwa ninataka jina ambalo litakuwa la Kiafrika Afrika yani hivi, yani ambalo yani mtu akisikia atake kujua what is this, hiki ni kitu gani, nature ya hiki ni nini,
Yeah. Ehe, hiki ni kitu gani? Ni nini?
Ndio.
asili yake ni nini, ndio hivyo.
Mm.
Kwa bahati nzuri sasa hata baadhi ya watu wakawa wananiambia, mbona jina lako hili limekaa unyama sana.
Eh.
Ikawa hiyo inazidi kuniconvince niitumie.
Ah.
Then Nashukuru Mungu imekubali.
Imekubali ya.
Ninaomba Mungu iendelee kukubali, kusitokee hizo.
Yes. Hongera sana.
Amina, asante.
Umesema hapo kuna kitabu ulikuwa unakisoma kinaitwa Branding.
Yeah.
Yalikuwa anazungumzia vitu gani kwa ufupi? Yani vitu gani ambavyo vilikufanya ukakipenda hiko kitabu?
Kwanza kabisa mi napenda kusoma. Hata nyumbani kwangu na vitabu vingi sana. Nikirudi nyumbani most of the time, nisipokuwa online, la basi nitasoma kitabu. Sio mtu wa TV kabisa. Yaani mimi TV nafanya kazi ya kufuta vumbi tu kila siku.
Kila siku.
Kwa hiyo huwa nasoma vitabu. So hicho kitabu kinaitwa Branding. Anaongelea, anafafanua tu kuhusu majina ya kitu ambacho unataka kiende kwenye jamii.
Okay.
Yes, kwamba sio jina lako. Yeye alikuwa amebase kwenye biashara.
Aha. Kwamba hutakiwi kutumia jina lako na jina la familia, yani utengeneze kitu kingine.
Kwamba ni yani yeye alikuwa haelezei tu jina la familia, alikuwa anaelezea branding, kwa ukitaka kujibrand unataka kujibrand vipi, sio tu majina peke yake, yani it's branding in general.
Aha, in general.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebase kwenye jina kwa sababu by that time ndo nilikuwa nipo kwenye hiyo yes, process ya kusema hii biashara yangu niipe jina gani.
Okay. Process ya kutafuta jina. Okay. Sawa sawa. Kuya Creations. Mimi wakati nakufahamu, nimekufahamu kwenye kazi ya mtu mmoja hivi. Ulivalisha, nafikiri ni video, ya msanii fulani hivi wa gospel. Alivaa kitamaduni hivi. Okay. Nikaona pale kuna wewe fulani hivi. Kwa watu wakawa wanakuzungumza zungumzia, ndio nikakujua hapo. Ni kazi gani ambayo ilikutambulisha sasa? Ukasema, watu wakasema sasa yule ndio Kuya, watu wanakutafuta, simu zinaita. Ni kazi ya nani?
Wewe uliona kazi ya nani? Tuanzie hapo.
Nakumbuka ilikuwa ni kazi ya sijui ni Rehema
Simfukwe.
katika ule wimbo wa Corona. Si wewe ndio
Aha, okay. Ah, halo.
si ni wewe ndio ulimpaka paka zile, au ni nani alifanya vile? Sikumbuki.
Yaani nimekumbuka kitu ambacho afu huwa sikikumbukagi.
Yeah.
Umenikumbusha. Mungu ana namna yake jamani. Hivi unajua pale kipindi kile cha corona watu wana struggle, wanajifungia na nini, sisi ndo tunatoka nje, tunashoot mavideo, tunafanya nini, tunafanya nini.
Tunatoka ya tunashoot ma video, yes, yes, yes.
Yaani ndo hapo ikawa ina, yani Kuya sasa inaenda inapenya inapenya inapenya, lakini ilikuja kupenya zaidi kwenye pale Mheshimiwa Rais alivyofariki.
Yeah.
Pale kulikuwa kuna zile nyimbo zinatengenezwa tengeneza.
Zinatengenezwa tengenezwa kina.
Sasa kuna hii Tanzania One Soul, nadhani kina Uncle Jimmy na Samta Sali, nadhani kitu kama hicho.
Yeah. Yeah, yes, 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 yes.
Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba hii ni Tanzania One Soul, tuna shoot nyimbo na waimbaji wa gospel wote, tutakuwa nao hapa studio sehemu fulani muda fulani, tunahitaji mavazi.
Yes.
Na by that time nilikuwa ninashonaga nguo pia za kuuza.
Za kuuza.
Zingine nilikuwa nashona tu zinakuwepo, mteja akipenda amekuja kufanya fitting yake, akipenda ananunua.
I don't know.
Sasa nikasema lini? Sio lini, leo muda fulani mchana. Nafanyaje? Basi mimi nikakusanya nguo zangu pale, kaweka kwenye begi, nikaenda. Nilikuwa nina mtu ambaye nilikuwa ninatakiwa kumvalisha alikuwa ni Rehema tu. Kwa hiyo nikaenda pale na nguo zangu, nimefika nikawakuta kweli wako pale wengi. Sasa ilikuwa inatakiwa kumbe kila msanii anunue nguo kwa hela yake. Kwa sasa watu katika ile harakati, watu tutakuwa kushoot, tutakuwa kushoot, amekuja na nguo, afu zimekaa kacha nzuri nzuri. Kwani tusivae tu kacha? Watu wakaagree tuvae tu kacha. Afu nilikuwa nimebeba macheni, atengenezaga yale macheni ya kitenge nini, yote nimebeba.
Macheni, yeah, yeah.
Kwa watu tukawa tuna na wa arrange sasa, wewe kwa namna ulivyovaa unaweza ukabaki tu hivyo, kwa sababu nguo zilikuwa hazitoshi, watu walikuwa ni wengi. Unaweza ukavaa tu cheni peke yake, wewe inabidi hivyo hivyo ulivyovaa nikuwekee tu kimono cha kitenge juu, wewe labda nikuwekee kilemba hivyo.
Kilemba.
Kwa hiyo tukatengeneza tengeneza ile, tukawa tumeshoot. Japokuwa baada ya shooting watu wakaanza kunirudishia nguo zangu. Kwa hiyo nikawa sijauza. Lakini
Lakini usilipata hela.
napataje sasa wakati sijauza?
Hata kukodi.
Hamna.
Ah, kwa hiyo ndio ulikuwa unajitangaza.
No, haikuwa intention yangu kwa sababu nimekuwa invited, kwa hiyo nilikuwa na expect kwamba mimi naenda pale kufanya kazi.
Okay. Okay.
Sio kuna nili kujitolea. Lakini niliichukulia positive kwa sababu watu walinifahamu.
Mm.
Ndio hapo waimbaji wengi walifahamu kuna Kuya, na ili pia kina wale Tanzania One Soul walielewa kwamba huyu mtu ametoa mavazi yake bure. Kwa hiyo katika kuposti ile nyimbo walikuwa pia wananipa promo. Kwa hiyo hiyo pia ikanisaidia kunitambulisha zaidi.
Oh, okay. Kukutambulisha zaidi.
Before that nilikuwa nafanya tu na watu wachache ambao tunafahamiana kama Bella, Rehema. Yeah, hao ndo ambao nilianza nao kwa sababu ni watu tulikuwa tunafahamiana before.
Yeah. Mungu akubariki sana. Mimi nina maswali mengine ambayo ya kuhusu huo ubunifu kwa ujumla. Tumeona mabinti wengi sana hasa wa Tanzania. Hatuna ile hulka ya kuweza kujiongeza au kujifunza. Wadada wengi hasa Tanzania. Tukikutana kuna hivi visemina semina hivi ambavyo unasikia kuna semina si woman sijui of nini, woman of empower, visemina, lakini ukishangaa hizo semina ukifika unakutana na Watanzania wachache sana. Ama katika watu 100 unaweza kukutana na Tanzania 10 tu.
Mm.
Alafu ni wale ambao tayari wako kwenye biashara zao. Huwezi kukuta wale ambao ndo wanaanza labda ndo wanataka kwenda kujifunza.
Yes.
Unahisi tatizo linakuwa ni nini?
Mm.
Nadhani ni malezi labda, lakini pia mazingira.
Mm.
Mazingira yanayotuzunguka kuanzia tukiwa wadogo hayatupi ile awareness kwamba inatakiwa ujisimamie, inatakiwa utafute kitu chako. Unajua watu wengi sana especially Watanzania kama tunavyoongelea sisi Watanzania, wana ile tabia ya kulaumu. Mimi wazazi wangu, mimi mama yangu mdogo, mimi sijui kaka yangu. Yaani unakuta mtu, kwa mfano nyinyi wa kaka,
Mm. Mm.
unakuta mtu ni mwanaume lakini eti ana confidently kabisa anaongea mbele za watu, jue mimi na kakaangu ni usalama, labda ujue mimi nina kakaangu yuko ofisi ya rais.
Uko Ulaya huko.
Ofisi ya rais.
Why are you proud na kitu cha mtu cha mwenzako alafu mwanaume?
Mm. Afu mwanaume sasa. Mm.
Yaani kwa nini usitafute cha kwako na ukawa proud nacho?
Mm.
Yaani mimi nikikutanaga na mtu anaongea hivyo alafu mwanaume, oya, yaani natamani sijui nikufanyeje.
Tusamee. Tusamee, tusamee.
Kwa hiyo kuna ile mazingira yanayotuzunguka yanakuwa hayatu yani unajua mtu ambaye amezaliwa katika mazingira fulani hivi ya let's say hii ndo dunia yetu sisi, hichi ndo kijiji chetu tunaishi hapa, tunakunywaga maji yale kama maziwa, sio na nini na nini na nini, kuanzia tunazaliwa.
Mm. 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 Mm.
Ni ngumu kujua kwamba kuna maji tofauti na haya.
Mm.
Yeah.
Ni mpaka mtu mwingine aje na maji labda ya uhai, akisema he, haya ni maji, hiki nini, kinywaji gani?
Mm.
Haya ni maji, he, kumbe kuna maji ya hivi.
Kuna maji meupe.
Mm.
Ehe, kwa hiyo ndo mtu pale anaanza kuwa na hiyo awareness, kumbe wenzetu wanakunywa maji kama, kumbe haya basi ni machafu. Ndo ataanza kujua, and from there anaweza akaanza sasa kutafuta anawezaje kupata maji kama haya.
Mm.
Kwa hiyo sometimes kama mtu uko katika mazingira fulani, umejifunga katika wigo fulani, haushughulishi akili yako kutaka kujua zaidi kwamba kuna maisha nje ya hicho unachoishi wewe.
Mm. Ndio. Mm.
Unaweza ukawa better kuliko hapo ulipo. Ndio kinachokuwa kinatufelisha. Ile knowledge na ile taarifa tulizonazo
Mm.
Tulizo nazo.
kichwani kuanzia tunakuwa, sio taarifa sahihi ambazo zinatufanya tuwe na ile courage ya ku seek knowledge na kutaka kuwa watu fulani bora. Badala yake tunaanza kudipendi kwamba mimi natakiwa nipate hiki kutoka kwa mama, wazazi wangu walifeli, mimi babangu asingekuwa mlevi, nisingekuwa hivi.
Mm.
Yani hizo zinaendelea kutufanya tunazidi kuishi ule ukawaida na maisha yale yale ambao wazazi wetu na vizazi vimeyapitia, unajikuta naona ya experience.
Mm.
Uliwezaje kupata, ulipata motisha ipi ya wewe sasa kusema kwamba nataka nianze hii kazi ya ubunifu? Nani ambaye alikumotivate? Nani ambaye alikuwa yani mwalimu wako ama mlezi wako ama mtu ambaye anakushauri? Nani ambaye alikupa ile hamasa?
Sijui ni nature, sielewi, kwa sababu Katika makuzi yangu mimi, mama yangu hashoni, na hata sema labda tulikuwa na jirani fundi cherehani hamna.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Lakini mimi tu mwenyewe nadhani iko ndani.
Mm.
Nilikuwa ninapenda kuvaa. Yaani kiasi kwamba nisiponunua, afu napenda kanisani tangu mdogo. Nisiponunuliwa nguo ya kwenda kanisani,
Mm.
Mpya.
siwezi kuacha kwenda kanisani.
Mm.
Ila nitatafuta namna ile ile nguo nilovaa Jumapili, watu wasidhani, wasijue kwamba ni ile ile nimeivaa na leo.
Ile ile.
Una edit.
Kwa hiyo ninaanza kutafuta namna ya kuibadilisha.
Mm.
Unaiedit.
Una edit.
Naiedit. Nilikuwa ninakula mboko.
Mm.
Wewe imagine. Imagine yale maisha ya kijijini, mama amejichanga, amekununulia wewe gauni la special, akukuta umechukua mkasi umelikata.
Unalikata.
Yaani labda anachukua yale mkasi, nakata huku na huku, yaani anatafuta tu ka style, labda saa nyingine nilikuwa ninapenda sana kuzikata mabega. Sijui kwa nini.
Mm.
Yaani nilikuwa napenda ile style.
Mm.
Nilikuwa sijui hata kuna kitu kinaitwa off shoulder, sasa hivi ndo najua kumbe inaitwa off shoulder.
Style. Unajua.
Nakata mabega labda niisogeze hivi, navaa naenda.
Mm.
Au saa nyingine naikata, nachukua nakata na kitenge, naunganisha hivi. Yaani mradi nitengeneze tu ka style ile nguo kikubwa ibadilike.
Iwe tofauti, ibadilike.
Mm.
Yes, au kabla chukua kitenge natengeneza kimkanda kwa mkono, nashona, navaa, naenda.
Mm.
Okay.
Hivyo, lakini we ukikutwa. Kwa hiyo ilikuwa tu iko,
Iko ndani.
sijawahi kusema kuna mtu alikaa akanifundisha, lakini pia nadhani nilivyokuja kuwa mkubwa sasa nilikuwa nina follow watu sana ambao wanaposti nguo nzuri hata kama sio ya kushona.
Mm. Mm. Okay.
Naangalia, naangalia, naangalia na nilikuwa namwangalia sana huyu Vicky James
Yeah, Vicky James.
Mm.
afanya vizuri, nilikuwa namwangalia sana, nikaa naangalia, lakini mimi napenda Uafrika. Kwa hiyo before that nilikuwa naangaliaga sana hawa watu wanaotengeneza mavitu ya vitenge ya nini.
Mm.
Wanatengenezaje? Najifunza, natengeneza yale macheni, mikoba yale mwanzoni nilikuwa nauza. Ikaenda ikaenda, mwisho wa siku unajua the more unajifunza the more unaenda unajitafuta, unaenda unajitafuta. Kwa hiyo tunaendelea kujitafuta.
Kwa by professional wewe ni umesomea nini sana? Tukiachana sasa na ubunifu.
Mm.
Mimi nimesoma BA, Business Administration, na nilikuwa ninafanya kazi kama procurement, nimefanya pia kama marketing, nimefanya pia kama accountant,
Okay. Sawa sawa.
Mm.
kwa sababu kozi yangu inabeba hivyo vyote. Hicho sasa ndo maana nakwambia kiko tu ndani, kilikuja tu, kilikuwa kinaendelea tu kujigenerate chenyewe automatic.
Kiko tu ndani. Okay. Madesigner wengi sasa hivi. Yaani mtu yote tu kwa sababu amemwona mabinti sasa, amemwona Kuya ametoboa huku. Na ukiangalia Kuya ana mafundi, na mimi naweza nikatengeneza mashine zangu pale, na mimi nikawa na mafundi na nini. Wewe unashona mwenyewe kabisa ama una mafundi?
Mimi nina mafundi. Nina mafundi.
Aha, kwa hiyo wewe ni designer kwamba nataka nguo iwe hivi, unampa fundi anafanya.
Yes, yes, yes. Na mimi nina shida ya macho kidogo kama unavyoona, lakini pia mgongo.
Okay.
Kukaa sana siwezi. Kwa hiyo ndo maana siwezi mimi kukaa kwenye cherehani. Labda huko mbeleni Mungu atanisaidia naweza nikafanya, lakini pia ni ngumu kuhandle kila kitu sehemu at the same time ukawa na ile akili ya kuseto, nikate nifanye nini nifanye nini.
Mm. Mm.
Kidogo ni ngumu kumonitor vitu vingi vingi kidogo, lakini mimi nina mafundi.
Mm.
Yeah.
Huwa nipo pale wanafanya kwa usaidizi wangu.
Okay. Kwako Ima.
Nashukuru sana kufahamu Kuya Creation. Ya, lakini pia mimi ninalenga sana kwenye masuala ya muziki kwa sababu pia kipindi hiki ni music mix.
Asante.
Ya, Dorcas ana namna yake lakini pia mimi nina namna yangu.
Ndio.
Ya, lakini ningependa kujua kwamba kwanza nikuulize, hivi unadhani kwamba kila mtu anaweza akawa designer? Mm.
Sidhani, kwa sababu hiyo pia ni kazi kama kazi zingine, lakini pia ni wito.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Naweza nikasema, unajua kwa nini nasema ni wito?
Mm.
Oya, hii kazi inataka moyo kwanza.
Ndio.
Inataka moyo, yani ni moyo hasa, moyo mkuu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama kila mtu anaweza.
Okay.
Sidhani.
Okay.
Kama ingekuwa kila mtu ana uwezo wa kufanya kila kitu, nadhani kusingekuwa na professionalism.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata profession zimewekwa kwa sababu kila mtu yuko capable na kitu fulani.
Okay.
Hata kama wewe Dorcas unaimba, Alafu wewe you can design yourself. Wewe una uwezo wa kutengeneza maiki na ukatumia maiki yako uliotengeneza mwenyewe.
Mm. Mm.
Eh.
Wewe una uwezo wa kutengeneza hizo nywele from scratch, ukamaliza ukajisuka ukafanya nini.
Mm. Ndio.
Nadhani watu wangekuwa wanakufa njaa.
Si ndio?
Yeah, lazima
Tugawane.
Mm.
tugawane. Sidhani kama kila mtu anaweza kufanya hicho kitu.
Okay. Lakini pia wewe kama designer wa mavazi, unadhani mziki kwako una chachu gani katika kuendeleza hiko ambacho wewe unakifanya sasa hivi?
Mziki kama mziki wa gospel sasa au mziki wowote?
Yeah. Mm. Tuzungumzie mziki wa gospel.
Mziki wa gospel.
Mm.
Mziki wa gospel kwangu mimi una chachu kwa sababu mimi ninawavalisha waimbaji.
Mm. Ndio.
Waimbaji wa injili most of the time.
Mm. Mm.
Sio kwamba wateja wangu ni waimbaji tu.
Mm.
Sije ikawa kuna mtu anasikiliza huko akasema ah, yule ni wa waimbaji.
No waimbaji.
Hapana.
Mm.
Lakini lazima una chachu kwa sababu mimi mpaka hapa nilipofika ni waimbaji.
Ndio.
Mtu anapokuwa anavaa, unaposti au na yeye anaposti, anakutagi, watu wanajua kuna wewe, wanakuja.
Mm. Mm.
Hivyo, kwa hiyo wao ni kioo cha jamii, wao ni watu maarufu, wanaonekana na watu wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine akiona, hata mtu asipokutagi, mtu mwingine akiona amependa.
Ndio. Mm. Mm.
Umeshona wapi? Umeshona kwa mtu fulani, kwa sehemu fulani, anakuja.
Ndio.
Kwa hiyo ina chachu kwa sababu napata wateja kupitia wao.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu wao wanaonekana zaidi kuliko hata mimi.
Okay. Yeah. Lakini pia unadhani mziki una mfanano gani katika art ya kufanya designing?
Una?
Una mfanano gani?
Sijui sijaelewa swali lako vizuri.
Kuna kitu kinaitwa music designing, lakini art ya kudesign pia yani sijui niliwekaje hivi. Yani I mean kwa mfano mziki kama mziki una mfanano gani katika ya umeshanielewa eh?
Aha. Okay.
Mm.
Ngoja nijibu, afu utaniambia kama labda nime misunderstand swali lako.
Okay.
According to nilivyoelewa,
Mm.
kuna ile labda mtu anataka kwenda kushoot video, labda hata kama sio live, huwa ninaomba kusikiliza kwanza wimbo wake.
Mm. Yeah. Mm.
Niusikilize, alafu nijue wimbo una mahadhi gani.
Mm.
Labda wimbo una mahadhi ya Kiafrika, una mahadhi ya Kizungu, una mahadhi yale ya labda
Okay.
Kihindi
Mm.
Kihindi, alafu from there tutajua kwamba huyu avaeje,
avae nini?
Okay.
atokeje kutokana na hizi nanili, iwe wimbo wake, biti, sijui ndo mnaita melody hizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo inakuwa pia inanisaidia kunidirect huyu mtu awe na muonekano gani.
Okay.
Hawezi akawa anaimba Kiafrika, anaiongelea Afrika alafu amevaa Kizungu,
Mm. Mm.
Kavaa suti.
inakuwa vinakataana.
Mm.
Kwa hiyo lazima viende pamoja.
Okay, lakini katika kufuatilia pia Kuya, nimegundua wewe ni mtu wa ibada. Unadhani wewe kama designer una jukumu gani la kuwaleta watu kwa Mungu kupitia hicho unachokifanya?
Injili. Maana katika Biblia kuna watu kama wakina Dorcas walikuwa wanavalisha watu mavazi na watu wanaokoka kupitia wao,
Mm. Dorcas. Mm. Yeah. Mm.
Yes.
na kuna wakina Lydia walikuwa wanatengeneza zambarau wao.
Mm. Yeah.
Yeah. Ehe.
Mimi binafsi huwa sio, unajua unapokuwa unadili na mtumishi, kwa hiyo hapo hatuongelei tu swala la yeye kuwa na mwonekano mzuri, ijapokuwa kukuwa na mwonekano ule presentable pia inamshawishi mtu kukusikiliza, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Alafu inamshawishi mtu kujua kwamba kile unachoenda kudeliver kabla hata hujaongea, kile unachoenda kudeliver kina sura gani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo unapokuwa unavaa machakachaka watu hawaelewi,
Mm.
Hawaelewi
especially sasa hivi dunia yetu imekuwa iko very modernized.
Ndio.
teknolojia.
Ehe, ya kiteknolojia. Kwa hiyo watu wanapenda sana usasa na watu wanapenda sana vitu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo anapokuwa mtu anaenda mbele za watu fulani, lazima kuconsider muonekano wake.
Mm.
Lakini apart from that,
Yeah.
unajua when it comes to huduma, hata hii saa uliovaa inaweza ikakukwamisha wewe kufanya kitu
Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
kwa mtu cha kiroho ambacho Mungu alikusudia kitokee.
Ndio.
Yaani chochote kile ambacho kitakuwa attached na ule mtu inaweza kika play part fulani katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa hiyo huwa ninaongeaga sana mpaka na hizo material kwamba huyu mtumishi atakapovaa hii vazi langu, atakaposimama mbele za watu apate kibali, atakaposimama mbele za watu anachoenda kudeliver kifike.
Okay. Okay. Mm.
Yani kusiwe na namna yoyote vazi langu likawa kama chanzo cha yeye
Yeah.
Kukosolewa, kuonekana hafai, amevaa vibaya.
yes, au kutokuhudumu, yani kutokudeliver kile Mungu alichompa akakideliver
Yeah. Kile kitu, yes.
Mm.
kwa muda huo. Kwa mfano,
Ndio.
sio mfano mzuri sana, lakini nataka niutolee huo ili tujifunze kitu.
Mm. Mm.
Ile chanzo ya Rehema ya kwanza, ile chanzo kabisa ile aliyokuwa amevaa gauni la njano.
Ya njano, ya.
Mm.
Yes. Zipu iliharibika.
Iliharibika, nakumbuka. I was there.
Ilitatuka zipu nzima kabisa.
Ehe.
Automatic, unajua Rehema ni jasiri, eh?
Yeah.
Kidogo ali lose confidence, lakini aliweza kuendelea.
Yeah.
Aliweza kuendelea kwa sababu yeye alikuwa amefocus zaidi kwenye ibada,
Yeah.
Mm.
sio kwenye nguo.
Kwenye nguo, yeah.
Ndio.
Lakini you can imagine, sio kwamba fundi aliyeshona ile nguo, sikushona mimi by the way, lakini mimi nilielewa
Yeah.
Mm.
kwamba huwa inatokea. Na kwa nini ikatokea madhabahuni? Kwa nini ikatokea madhabahuni? So sometimes inaweza ikawa sio challenge ya kiufundi au ya lile vazi, ni challenge tu ya huduma yake yeye.
Mm. Mm.
Ili mradi tu ukose confidence, uone kwamba siwezi tena kusimama, natoa wapi nguo, ukisha panic tayari amekutoa kwenye reli.
Yeah.
Mm.
Yes.
Tayari kuna mtu pale kashindwa kupata ambacho alitakiwa apate.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo coincidence huwa zinatokea ambazo unajua tunakuwa tuna Mungu ndo Mungu Baba anayetuwazia mema, lakini there is devil ambaye hawazi mema.
Mm. Mm.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo automatic kama unaenda kufanya jambo jema especially la kiroho, devil anakuwa yuko aware sana na wewe na anything can happen.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo huwa na viconsider sana hivyo vitu katika mchakato wangu mzima wa kutengeneza mavazi especially ya watumishi.
Okay. Lakini pia labda unafikiria labda staili za mavazi zina mchango gani katika kuhakikisha ujumbe wa mziki unafika, sawa? Hasa pale mtu anapomtazama mwimbaji.
Kiukweli tulikotoka palikuwa ni pazuri, at the same time sio pazuri sana, kwa sababu watu kiukweli walikuwa hawapendezi.
Mm. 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 Mm.
Hawapendezi.
Yani walikuwa hawapendezi,
Walikuwa wanavaa ovyo.
Mm.
wanavaa ovyo, yani mtu ukionekana ukisema nimeokoka, gauni limeenda vuu. Nadhani
Mm.
tunachotakiwa kuzingatia ni usmart, kuwa nadhifu, lakini pia kuwa na vazi la stara, la ukiwa umependeza lakini pia umejistiri vizuri, kwa kuzingatia maadili kabisa ya Kikristo
Ndio. Okay. Mm. Mm.
Na mahali ulipo.
na mahali ulipo kama mtumishi na jamii yako.
Mm.
Kwa hiyo zamani ndugu zetu walikuwa wanavaa zile dress code zao zile za hazitaki, hazina mbwembwe.
Mm.
Nadhani pia ilikuwa ni season yao ilikuwa inaenda hivyo. Unajua sisi sasa hivi kwa age zetu, mimi age yangu ni na naweza nikaona kwamba alikuwa anavaaje manguo ya kizamani, lakini kumbe tunaiongelea zamani ile ile,
Nyakati hizo. Mm. Mm.
Zamani ile ile
Mm.
na pengine kwa ile karne yao ilikuwa ndo nguo ya kisasa by that time.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tunachozingatia ni kupendeza, lakini pia kuwa na stara, yani watu wamuone Mungu, lakini pia mtu uwe umependeza.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yani kupendeza na kujistiri, nadhani ndio jambo la msingi sana.
Mm. Swali la kizushi la mwisho. Hivi katika experience yako wewe unadhani vazi la Kiafrika hasa ni lipi au identity yake ni ipi? Yaani kwamba mtu akivaa tunajua kabisa hili ni vazi la Kiafrika. Au tukitoka huko labda ukijiongeza labda vazi la Kitanzania ni lipi haswa?
Kiukweli wa Tanzania sioni kama tuna vazi identical, yani mtu ukivaa hivi ndio unaonekana wewe ni Mtanzania, labda
Mm.
inakutambulisha Mtanzania.
uvae bendera.
Mm.
Labda uvae bendera. Maana ndio kitu ambacho tunakijua. Yeah, of course.
Kwa sababu ukivaa ile Kimasai, Wakenya pia wanavaa.
Mm. Ndio.
Why?
Na unajua kwenye nchi za wenzetu wanajua kwamba Wamasai ni Wakenya.
Mm.
Yeah.
Yani wanajua kabisa, yani
Na wanajua, wengine wanajua mlima Kilimanjaro huko Kenya.
Yeah.
yes.
Inasemekanaga hivyo. Yeah.
Yani ukivaa vile tu unaonekana kabisa huyu ni Mkenya.
Yeah.
Mimi nishaenda sehemu nyingi nikiwa navaa hata nguo zangu za vitenge vitenge, makachakacha nini, mtu anakuuliza wewe ni Mkenya?
Yeah.
Like okay, kwa hiyo hii iko identified Kenya.
Okay.
Kwa hiyo nadhani sijajua who is responsible, lakini nadhani sisi ambao tupo kwenye hilo game tuko zaidi responsible kutengeneza identity yetu.
Kwa hiyo mnatakiwa mkae chini muumize vichwa.
Ehe.
Mpate kitu kizuri.
Tupate kitu kizuri. Kuna watu siku hizi wameanzisha made in Tanzania, umeona?
Ah, yeah.
Mi nimependa sana kile kitu.
Okay.
Okay.
Yani ni kitu, yani ni bonge la idea.
Yeah.
Yani huyo sasa ndo ana uwezo wa kutengeneza, wa kuorganize na madesigner wengine tukatengeneza, yes,
Kitu cha Tanzania ambacho
Okay.
identity yetu, kitu cha Tanzania. Kwa sababu kama ni kitenge, hata Google ukiingia ukiandika tu African fabric kitakuja kitenge.
kitatutambulisha.
Ndio.
Kwa hiyo it's all over Africa, sio Tanzania.
Yeah, sio Tanzania.
Kwa hiyo tunapoiongelea Afrika ina mavazi yake general, hata yale ya Kimasai ni ya Kiafrika, haya mavitenge ni ya Kiafrika, magunia manini yale ni ya Kiafrika, yako mengi.
Okay.
Lakini sasa sisi kama Watanzania natamani tuwe na identity yetu ambao mtu akiiona hata kama yuko wapi anajua kabisa this is Tanzanian.
Okay.
Yeah.
Kwako Dorcas.
Saizi wabunifu ama madesigner kwenye gospel nazungumzia, mko kama watatu wanne hivi ambao ndio wako moto, yani ambao unaona kama okay, huyu kavaa kwa nani, huyu kavaa shule fulani, huyu kavaa shule fulani, yani unajua sasa wako wale wale, yani mule mule tukiangalia katika hizi ibada nyingi ambazo tunazifanya.
Okay.
Sasa unatumia muda gani kujitofautisha sasa na hao wengine? Yani kwamba sasa ikitokea hii nguo kabisa unajua this is Kuya.
Hapo mwanzoni kabisa ulisema kuna kitu ulionaga ukajua kabisa huu mkono wa Kuya.
Oh yeah.
Nini kilikufanya uone huu ni Kuya?
Nafikiri ni ile culture.
Okay.
Yes, ambayo naona yani kuna watu wanafanya lakini kuna kale ka kitu yao ya yes, lakini wewe uko sana kwenye African, huo ndo tofauti, sio?
Wamebase kwenye Western. Ni kweli. Okay. Kwenye kujitofautisha tu ni kufanya kitu kizuri.
Okay.
Yani wewe uwe umefanya cha Kiafrika, uwe umefanya cha kinini, lakini kiwe unique, kiwe cha kipekee. Nowadays mtu anakuja na mshono wake, nataka mshono kama huu, kautoa huko, yani huwezi ukamforce umweke wewe kwenye
Kautoa Nigeria huko. Alafu anakuambia na material hayo kama anaweza.
wewe acha kabisa. Sasa kuna muda ni ngumu kumconvince mtu atoke kwenye kile anachokitaka aje kwenye kile unachotaka wewe. Kwa sometimes inabidi ufanye kama kazi, kama order, kwamba nimeorder hiki ninataka hicho, yani usiki compromise.
Nataka hiki.
Kwa hiyo ni sometimes una deliver ambacho mteja ameorder na pengine amekiona kimeshonwa sehemu fulani.
Okay.
Na saa ingine wewe unaweza ukaona kabisa hichi kitu mbona ni kizuri ila sio kwako.
So kwako.
Na mtu kamshauri akakwambia mimi ninakitaka hicho. Kwa hiyo yani kutengeneza ile identity kwamba huu ni mkono wa Kuya, maybe neema tu ya Mungu yenyewe itutofautishe kwamba hiki ni cha Kuya, hiki ni cha nani, hiki ni cha nani.
Iingilie kati.
Ni ngumu kwa identify. Kwa mfano kuna baadhi ya nguo za Bella sifanyagi mimi. Lakini mtu anakuwa anakuambia kuna kama ile nguo kama nani ulimshonea Bella, nataka kama hiyo. Inabidi uingie anze kutafuta ndio ipi?
Ndio ipi?
Sasa huwezi kuanza kujielezea, ile si unabidi utafute, ndio hiyo, okay.
Sijashona mimi.
Sasa kwa sababu wote tuko tunafahamiana, labda hii alishona fulani, ngoja nimcheki. Hii nguo ulitumia material gani? Ni hivi na hivi, tunaongea. Yani hivyo.
Okay. Ushawahi kuna nili sasa ndo umeshavalisha kwa mfano wale backup wale wote kama 30 hivi, afu unapeleka nguo afu hujalipwa. Ushawahi kuzuilia nguo kuvalika kabla ibada haijaanza?
Mbona kama unaniuliza kitu unachokijua?
Hapana, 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 hapana. Mimi nataka tu kujua kama kwa sababu imekuwa ni malalamiko ya baadhi ya watu. Nasema mimi bwana yule nilimvalisha nguo hajanilipa hela yangu mpaka leo namdai. Sasa wengine inafikia hatua kwamba wanazuilia nguo zao.
Sitaki nguo yangu ivae mpaka unilipe hela. Unahisi ni kwa nini naifikia hapo?
Uaminifu tu.
Yeah.
Uaminifu, lakini pia imeshai kunitokea. Sipendi sana kuiongelea. Ila pia imeshai kunitokea kwa mtu ambaye hakuwa mtu wa gospel. Ilikuwa Miss Tanzania mwaka jana.
Okay.
Wale mamisi, sitamtaja jina. Lakini yule dogo bana, niliwavalisha mamisi wote wengi, sio wote wengi, lakini vizuri tu tulienda. Kuanzia mwaka juzi ile tulifanya ile Miss Ilala, tulianzia top model mpaka tukafika kwenye final, akashinda, nini, tulikuwa tunavalishana, wengine hawakufikia huko, lakini ile ya mwaka jana kuna wale ambao tuliwahi kuwa nao kule nyuma tena wakaja na wengine tukafanya, lakini kuna mmoja wao akawa, unajua ni mara mia umwambie mtu kwamba bana sina hela, nimepungukiwa kiasi fulani, nilikuwa naomba tufanye ABC, tutafanya ABC.
Mimi nimepungukiwa.
Ni agreement tu unajua. Sasa mtu anakuambia njoo, mtu nabeba manguo naenda mpaka Superdome, mpaka muda wa tukio, mpaka muda wa vipi, lakini hatujamalizana, anakupa. Kwa mtu anatuma. Yaani mtu anapiga piga zile
Anaenda hivi na
Chenga.
danadana. Sasa sema huyu mbona anataka kunifanyia danganya toto? Basi poa, mimi niko nje. Muda wako wa kupanda ukifika au ukiwa tayari kulipa utalipa, utanishtua.
Utaniitwa.
Mimi nikaendelea zangu kuenjoy show mpaka muda umefika. Kiukweli nijisikia vibaya. Sikutamani nimfanyie vile, ila ilinibidi nifanye kwa sababu ya kufundisha na wengine.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa pia imetokea kwa mara ya pili kwa mtu yule yule. Tulipokuwa tuko Miss Ilala alifanya kitu kile kile, dogo yule yule.
Dogo huyo. Dogo bana.
Nikasamee, nikampa nguo akavaa na sikumdai. Akanirudishia nguo, hata kufua hajafua. Nikamind. Nikapotezea. Kwa hiyo ikaja Miss Tanzania tena sasa. Kaka ananipiga danadana hizo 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 hizo. Akasema huyu anadhani nimesahau. Okay, nikachill. Nilimpa nguo zote. Nilimzuilia vazi la utamaduni na ndo vazi lenye credit nyingi sana. Kuna vazi la usiku na lile la utamaduni lenye credit sana. Sikumpa kikweli avae. Though nilikuwa ninajisikia vibaya. Ila nikamwambia kwa kuwa ulisema hela unayo na umeniambia utatuma, mpaka sasa hivi hutumi. Yaani umenidanganya. Nimetoka huko mpaka ananiambia chukua na nini nikija huko na kulipia usafiri sina nini. Vyote hajafanya. Nikasema sitafanya hivi kwa sababu wale madogo bana wana tabia ya kuambiana. Ukienda kwa fulani hivi na hivi hivi. Sasa sometimes kuna vitu unafanya hata kama ujisikii vizuri moyoni mwako, lakini inabidi ufanye for the sake of the brand. Kwamba isije katengenezeka tabia kwamba ukienda kwa yule hata ukifanya hivi, yani
Kwamba atakuchukulia
Ana
mimi niliona kama akanichukulia poa. Kwa hiyo hakuvaa.
Wow.
Alivaa nguo ya mwenzie, alisubiri mwenzie akaenda akavua na yeye akavaa. Na nilimpa mimi mwenyewe hiyo idea.
Akarudi akavaa na yeye akavaa.
Nikamwambia sikia nikwambie, mimi nguo sikupi.
Okay.
Kwa hiyo cha kufanya, angalia mtu ambaye mnaendana naye, akienda, akishuka, akivua na wewe uvae uende.
Uende.
Lakini sasa kuna ile time ambao wao wanaenda wote. Wewe hutaenda na vazi la utamaduni, utanyimwa credit. Mamangu anatuma hela sasa hivi usijali. Yaani anaendelea tu kunifanyia hizo. Sema huyu. Sawa.
Kwenye gospel haijawahi kutokea kwa kitu.
Kwenye gospel, dada we.
Ukamnyima mtu nguo ukamwambia hakuna kupanda, hakuna kuimba, nakwambia. Utajua ujui.
Amna, kwenye gospel sijawahi kumzuilia mtu nguo asivae, sijawahi.
Kuya.
Sijawahi. Ila
Okay.
nilimpa kwa agreement fulani.
Okay.
Kaambia ikitokea haujalipa tutafanya ABC, tuka agree, and then ibada ikafanyika.
Mka agree.
Na baada ya ibada kwa kuwa tulikuwa tushapeana mikakati fulani ambayo inambana, alilipa.
Okay. Ushawahi kuchelewesha nguo ya mtu kwenye event?
Kuchelewesha nimewahi.
Nini kikatokea?
Nimewahi kuchelewesha nguo zile za ameamua za kina Rehema. Na moja kati ya event ambayo huwa nikionaga yani nasikia kulia kwa sababu babangu alifariki ndani ya wiki 2 kabla event ya Rehema.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi nisafiri nguo zikiwa hazijaisha.
Na ilibidi nikifika kule tukimaliza tu mazishi nirudi Dar.
Urudi uendelee.
Halafu nije niendelee na michakato, lakini kuna namna nilikuwa sijiwezi. Kwa hiyo ilinibidi nilishindwa ile kurudi immediately baada ya mazishi. Kwa hiyo nilikaa ile wiki yote ikaisha. Tukaianza na ile wiki nyingine ambayo ndo wiki ya tukio.
Du, ya tukio.
Kwa hiyo nimerudi kama siku 2 kabla ya ibada. Kwa hiyo ilibidi tupeleke nguo, yani tumepeleka nguo ile kwa kukimbizana, yani nimefika tu pale watu imebidi wavae chu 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 wapande. Bahati nzuri walikuwa washafanya fitting kabla hata mimi sijarudi.
Okay.
Ilikuwa tu ni swala la kuzipeleka na kuvaa. Kwa hiyo ilitokeaga hiyo, lakini ilikuwa iko out of control kiukweli. Yaani nilikuwa sijawahi ku experience msiba mkubwa vile. Nilikuwa siwezi yani kujizuia niende nikashughuli. Kwanza nilikuwa naona nguo ni nini nilichopoteza na nguo ni nini, yani nilikuwa niko tayari mafundi wakini let down nirudishe hela.
Ndio.
Sikuwa na option. Lakini Mungu ni mwema, tuliweza kufanikisha.
Okay. Ushawahi kupata mrejesho kutoka kwa wateja, mrejesho wa kazi zako, na pia hata kwa watu ambao unafanya nao kazi, kwa sababu naamini kuna watu unafanya nao kazi wengi tu. Unachukuliaje kile ule mrejesho unaopata kwamba umeshona nguo ya mtu lakini hajapenda yani kile ulichofanya, alafu akakwambia "Miss, ile nguo kwa kweli Kuya sijapenda kabisa, yani imekaa vibaya."
Inatokea.
Uoga unajisikiaje?
Inatokea.
Au unachukulieje mtu anapokuletea feedback kama hiyo?
Inatokea. Wewe inauma. Yaani inauma kuliko sijui ni compare na maumivu gani. Inauma sana. Yaani huwa inaniumizaga kiasi ambacho naweza hata nisilale. Yaani inaniuma, naweza nikalala usiku nikashtuka nisema ah, hajapenda, nafanyaje? Lakini mimi nina tabia moja. Nina tabia moja ya kumuuliza mtu. Kuna chochote tubadilishe, kuna chochote hujapenda, kuna mahala labda hujapaelewa, labda huyo mtu asiniambie mimi, aende akaseme baada. Lakini huwa ninauliza kwanza. Na ukishasema na ndo maana ya fitting.
Yeah.
Kama kuna hujapenda kitu fulani, mimi niko tayari nguo ifumuliwe upya.
Upya, yeah.
Yes, lakini hakikisha tu makosa yawe ni yangu.
Okay.
Kama ni makosa yako, you will pay for it.
Utajua ujue.
Alafu sisi tutafanya tena, lakini kama kuna additional material utanunua. Alafu tutafanya.
Okay.
Inatokea, unajua kila kazi ina changamoto zake. Na kwa sababu hizo ni man made, ni ngumu sana kumridhisha kila mtu. Sasa kwa sababu ni biashara, inabidi upambane umridhishe, kwa sababu ni mteja na mtu ametoa hela yake.
Uridhisha. Yeah.
Mtu akikwambia hajapenda sehemu fulani hapa sijapapenda, inabidi ufumue. Kama ni makosa yako inabidi ufumue urudie. Hivyo.
Unajiaminisheje sasa ukipata mteja mpya? Kwa mfano kama saizi watu sasa washakuona Kuya na umefanya kazi nyingi sana, kuna wabunge pale wanataka kuvalishwa suti na Kuya, unapata hiyo tenda kubwa sana, unafanyaje kujiaminisha kwao kwamba I can do it na naweza nikafanya, ukapewa tena?
I receive.
Unajua kuna watu mwingine anapewa tenda by favor, eh? Okay, fanya kwa sababu huyu jamani, mpeni tenda, unamfahamu, afu unaharibu. Wewe unajiaminisheje kwamba ukipewa tenda kubwa ya kumshonea Rais Samia suti ya kuvaa kwenye hotuba?
Okay.
Yeah.
Kwanza, kazi za serikali pia huwa nafanya ujue.
Okay.
Ila kuna zingine wanakuwa huruhusiwi kuposti.
Aha.
Sio kuna zingine, most of them wanakuwa huruhusiwi kuposti.
Okay.
Kwa hiyo wale hawaji na maneno.
Ehe.
Wale wanakuja na written document. Utasaini agreements pale, mta agree. Halafu wale wanaenda ile ki professional zaidi, yani sio zile mambo za kwamba
Kiprofessional, yeah. Za Dorcas oya 30,000 hapo shona bwana.
hiyo hapo shona basi halafu Jumatano letee. Hapana, kwamba within a week ni nguo 200 tunakupa within a week, unatakiwa uwe umedeliver tarehe fulani siku fulani. Are you capable?
No discussion.
No discussion.
No discussion. If you are not, unaacha.
You're out of project. Yeah.
You are out, yani automatic tu. Kwa hiyo mpaka wao wamekutafuta. Maana yake labda aidha kuna mtu amekufanyia connection au labda wanakufahamu au labda umeenda kuomba kazi. Kwa hiyo kama ukienda kuomba obviously ni lazima Ujielezee na umconvince mtu.
Mm.
Mteja yote anahitaji kuwa convinced, by the way.
Mm. Mm.
Yeah, sio peke yangu ninayefanya hichi kitu, kuna watu wanafanya, tena wanafanya kweli. Kwa hiyo sometimes tu ni neema ya Mungu tu inakutetea, unapewa wewe.
Ndio. Mm.
Okay. Kulingana na muda wetu unazidi kwenda, swala nataka nikuulize lingine. Unawezaje au tunafanyaje kwa mfano mtu yuko pale anakusikiliza anatamani labda uwavalishe, uwe unadhamini. Labda uwe mdhamini wa kipindi fulani, ukivalisha labda watu, ukifanya nini, utaratibu unakuwaje?
Mm.
Kwa sasa
Mm.
hivi bado sijaanza kufanya udhamini kwa sababu ya mazingira.
Okay.
Kuna mazingira fulani hivi nataka niyatengeneze kwanza ya kiofisi, alafu nitaweza kufanya hivyo. Kuna watu wengi alishaniomba, unakuta mtu tushafanya naye project labda miaka 3 mfululizo, this time labda anaomba unanilii wa sponsor.
Mm.
Umsponsor tu.
Mm.
Ehe, unajua inahitaji capital, eh?
Mm.
Capital.
Inahitaji capital, inahitaji maandalizi, inahitaji uwe na finance enough kufanya hivyo, at the same time usiyumbe. Unajua inapokuja kwenye swala la biashara hutaki kufanya tu kwa sababu unataka sifa kwamba ni sponsor uonekane umesponsor.
Mm.
Unabidi uangalie capital yako inaruhusu kufanya hivyo, na baada ya wewe kufanya hivyo maisha yako yataendelea freshi.
Mm.
Kwa hiyo kwa mimi kwa sasa hivi bado kuna mazingira yangu unayaweka sawa, and then naweza nikafanya hivyo, unless otherwise tunaweza kama kukitokea mtu anahitaji hivyo, kabla sijafikia ile kutoa full sponsorship, tunaweza tukakaa mezani tukakubaliana maybe tutatumia mfumo gani katika kusponsiana, at the same time ofisi isiumbe, mambo yaendelee kwenda.
Mm. Mm. Mm.
Ni makubaliano.
Makubaliano. Asante sana. Neno la mwisho kwa watazamaji wetu wa Faith Victory Radio, lakini pia wale ambao wako YouTube na wengine wateja wako wanaokufuatilia, unataka kuambia nini? Hasa hawa wa gospel hawa ambao hawataki kuvaa. Unajua kuna wasanii wengine anashuti kana kwamba katoka sijui Karume pale, kashtuka tu.
Mm.
Kwamba mimi sijali muonekano wangu wa sijali, mradi ujumbe ufike.
Mm.
Mimi navaa tu kisketi changu na viatu vyangu virefu na kishati changu cha mtumba, nimemaliza.
Mm.
Hebu unawaambiaje kwamba kuvaa tunatakiwa kufanyaje yani?
Kwa
Wanakusikiliza hao.
kwanza kabisa nawapenda sana wateja wangu wote wanaonisupport, wanaonishika mkono, wanaoendelea kushona kwetu.
Mm.
Lakini kwa hao ambao umewaongelea, guys, pendezeni, yani pendezeni.
Yeah, pendeza jamani.
Pendeza bwana, unakuwaje upo upo wewe?
Mm.
Ukipendeza nukia, ukipita sehemu ukisema Yesu ni Bwana, watu wasema I agree.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa?
So kutana na mtu mdada mzuri, yuko tu anaimba na ananuka kama beberu.
Hey. Ya, hapana, ule ulokole wa kinyonge kwamba wewe ndo ukipigwa shavu la huku na geuza la huku, hilo ni agano la kale.
Mm.
Wewe pendeza, lipuka, yani mwakilishe Yesu wako.
Amina.
Sio kwamba tushazoea kwamba akija hapa Wema au sijui someone there amevaa amependeza heels nini nini, hao ndo wana deserve.
Mm.
Hapana, ifike mahala na sisi tumwakilishe Yesu wetu
Yeah,
Yeah.
ile kijanja zaidi.
tunampenda Yesu huku tuna slay.
Mm.
Hey, kijanja zaidi.
Mm. Yeah.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba watu wote, jamani, mimi ni fundi wa watu wote. Unajua imejengeka sana hiyo sasa hivi kwamba huyu ni fundi wa Wakristo.
Wa fulani wa Kristo.
Mm.
Na sio tu Wakristo, walokole.
Walokole, yeah.
Hapana jamani, sisi tunashona nguo za rika zote, dini zote na kabila zote.
Yeah.
Karibuni Sinza Palestina.
Yeah, namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0714007177. Karibuni sana Sinza Palestina, Kuya Creation Instagram utatupata live kabisa.
Yep. Jamani, hii ni Faith Victory. Mimi kuna mwandishi mmoja wa kitabu alikuwa anasema hivi, akaandika kitu akasema, usikubali kuwa mtu wa mafanikio, bali kuwa mtu wa kuongeza thamani na mafanikio yatakufuata.
Mm.
Yeah, that statement, I love that statement, nikaishi nayo.
Yeah. Nzuri sana.
Nikasema okay, kwa hiyo kumbe chochote ambacho natakiwa nifanye nifanikiwe, natakiwa ni value thamani yani nijali ile thamani yangu kwanza,
Thamani.
Mm.
afu mafanikio yaje mbeleni.
By the way, kwa mfano sisi tunaodili na product, bidhaa kama hivyo, kama hizi, kama hivyo nguo nini.
Apart from thamani ya mtu, lakini thamani pia ya bidhaa. Siku hizi watu wana buy quality.
Yeah.
People buy quality. Watu hawanunui kwa sababu tu ni nguo. Material, yani quality. Watu wananunua quality.
Quality. Of course.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya apart from ile value ya ile humanity, kiachana na hiyo quality pia.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Okay, jamani, Mungu awabariki sana. Karibu tena Kuya.
Asante sana, Mungu awabariki pia.
Wakati mwingine tutakualika tena.
Ninashukuru.
Asante kwa kunivalisha koti zuri, nimependeza. Ya jamani, ile koti Kuya Creation amelitengeneza, kwa hiyo nimeslay leo, nimeslay na Bwana Yesu.
Asante. Yo, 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 yo.
Nataka nikuachie tu na huu sasa hivi unasema ukibadilisha fikra zako utabadilisha maisha ya kwako. Faith Victory Radio ndio hii.
Oh, yeah.
Huyu ni host Dorcas Makoba, nilikuwa pamoja na DJ.
DJ Big Father.
Asante sana kwa walioko nyuma ya kamera, director Gershom Colin pamoja na Jamaica. Mungu awabariki sana, na tulikuwa na wakati mzuri kabisa tukizungumzia mambo mazuri kuhusu biashara na nini na nini. Natumaini umejifunza vitu vingi. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku vya Faith Victory Radio.